Alafu kila kitu kitakuwa vizuri. By the way, I got my boy.
What another beautiful Monday, guys out there. From wherever you are, shout outs kwa kuendelea kuwa na sisi since day one kwenye The Cruise ya EastAfricaRadio. But the good thing is, yo, my ninjas, tusibonge tu peke yetu. Mi sitaki nizungumze peke yangu, mi na Connie Belle kwa studio. Sisi tuna microphone, wewe una simu yako hapo mkononi, au sio?
Yes.
Save his number ili uweze kuchat na sisi in case kuna story utaisikia unataka nao uchangie. Simple kabisa, from anywhere you are, text us kupitia 0683 80 29 66. By the way, I'm so excited. Siku ya kwanza ya wiki, a beautiful Monday.
Yeah. Beautiful Monday.
Hope you are doing well too.
Beautiful Monday. We have DJ Mickey North on this one.
Karibu. Oh my God, DJ Mickey.
You know what time it is, huh? Yes, sir. DJ Mickey North. And leo tuko naye.
So excited, can't wait for him, man.
So yes, so baadaye kwenye session ya turn up tutakuwa na DJ Mickey North, lakini pia baadaye kwenye cross party atakuwa pia DJ Mickey North.
Oh my God. Tuna
So make sure una stick around hapo hapo, na sababu ya kuichagua hii ngoma ya Selena Gomez, Rema Calm Down, ambayo ni ngoma inayosemekana imemrudisha tena upya kabisa Selena Gomez, you know? Yeah, nakumbuka kwenye ile pic ambayo alitakiwa kuwepo. Actually Selena alisema kabisa kuhusiana na hii ngoma, alisema kabisa mimi nashukuru kwa sababu pia ni ngoma ambayo hivyo yani imenirudisha.
Yeah. Imemrudisha sana yani.
So sio kitu tena cha kwanza kuna ni leo.
Yeah. Ni kawaida yani, by the way, sasa hivi Connie Belle kwamba sisi wa Afrika ndio tunaishape dunia.
Yes.
Kinachomiss kwa Waafrika ni ile unity tu. Bosi, Walatini wana unit, Waisraeli Jewish wale wana unit, Wahindi wana unit.
Kabisa kabisa.
Hata hapa Tanzania watu wenye jamii ya Kihindi, you can see them wanapokaa, they have unity, wanakosali they have unity.
Wana unity.
Ndio maana vitu vyao vinaenda. Lakini sisi wa Afrika tungekuwa na unit, vitu vyetu sisi ni super dope. Yani sisi ndo ma creative designer wa hii dunia.
Kabisa. Kabisa. So kitu ambacho pia kimeniumiza sana siku ya leo, unajua Selena Gomez ni bilionea mpya kabisa ya?
Oh my God.
Yes, na huyu dada ategemei mziki tu mpeleke mjini, you know? Yeah, so kwa siku ya leo ukiachana na ile habari ambayo yeye kuwa bilionea mpya by the way, so yeye anaweza kaungana na Taylor Swift sasa hivi wanakaa gari moja. Wote ni kasogea sana big time man.
Kasogea kwenye hood ya mabilionea.
Mabilionea. Alafu pia ni manzi ambaye ukiangalia kwenye Instagram yake ni manzi ambaye ana followers wa kutosha. Cha kwanza yani.
Oya, anaye power.
Ana hiyo power. So kwa siku ya leo Selena Gomez, kuna story ambayo imetrend ambayo ilikuwa ikimuonyesha, imemquote Selena Gomez kwamba alikuwa anazungumzia yeye kutoweza kuwa na mtoto kwa sababu na ile complication ambazo amezipitia za kiafya and all that. Kuna kipindi ilikuwa ni back in 2018, Selena Gomez alikuwa na complications kwenye baadhi ya viungo vyake vya mwili na kusema kwamba kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kutokana na hizo mambo, yani za kuna muda akikaa tu anaona mkono labda hauwezi uka function kama hivi, yani kama achana ile ya Celine Dion, achana ile. Kuna ile inatokea kama huwezi ukamove, yani kama unapata, unajua ile unapata kama
Paralyze hivi au na wanasema ganzi.
ukikaa muda mrefu ganzi, you know? Yeah, so ilikuwa ni back in 2018. Baadaye tena kuna rafiki yake akamsaidia kumtolea figo, you know? So Selena Gomez kidogo amepata complications za kiafya, but right now yuko vizuri kabisa. Lakini kuna kipindi hapo ilikuwa ni back in 2021, rafiki yake alikuja juu baada ya Selena Gomez kuanza kutumia lika, vinywaji vikali sana, you know?
Ndio. Pombe kali.
Yes. So rafiki yake akasema, yo, mimi mbona kama nimekupa na nili yangu bure kabisa, yani nimekupa kwa sababu ya
Yani so Selena Gomez alikuwa na shida ya figo au you're talking about Celine Dion?
Sio Celine Dion tena. Huyo Selena Gomez. Selena Gomez unajua alikuwa na tatizo la figo, akapewa figo na rafiki yake.
I didn't know.
You didn't know? Rafiki yake alimpa figo mwanangu.
Yeah.
Rafiki yake kabisa.
Oh my God.
Alikuwa na tatizo ya figo, rafiki yake akampa figo. So kuna kipindi ambacho rafiki yake akalalamika mtandaoni.
Kwamba nimekupa figo yangu afu nainywea pombe kali.
Lakini unakunywa pombe kali ambayo inakuwa inazidi kukuaffect, you know?
Hata kama ni wewe Connie Belle kweli umenipa mimi figo yako au sio bwana? Alafu mimi naendelea kupiga vilika tu, napiga pombe kali. Sasa bora ungebaki na figo yako.
Alafu sasa huwezi amini. Selena wakati alikuwa humu alikuwa na marafiki wengi. Miongoni mwa marafiki zake, mmoja alikuwa anaitwa Demi Lovato, kama unamjua. Manzi alikuwa anajua sana. Kuna kipindi alikuwa anavuta ana ile skendo ya kubwia sana unga. You remember mpaka akaenda kwenye you know, huyu alikataa kumpa Selena Gomez figo.
Mahela yanawachanganya. Oh.
Akasema, mimi siwezi. Yani mimi kwa nilivyo sasa hivi I can't. So rafiki yake mwingine ndo akamtolea figo.
Sema Mungu fundi sana, akupi kila kitu.
Yeah, man.
Anakupa utajiri kidogo pale, afu anakupa na kaugonjwa kafigo hapo na balance kidogo.
Na marafiki.
Yani ni kwa utaratibu tu hivi, yani ambako yani upewi vyote.
Kagonjwa kapigo.
Yani kama vile mtu anaweza ana sura mbaya afu anapewa haga na nini vitu kama hivyo yani.
Upewe vyote. Kama Celine Dion. Kama Celine Dion kabisa.
Yani huwezi kuwa na vitu vyote. Yani kuna vitu tu ambavyo sometimes una miss ili dunia iende sawa.
Kabisa.
By the way, big shout out kwa Selena Gomez, ameendelea kumake mkwanja. Imagine kaingia kwenye billionaire hood. Guys, tukizungumzia billionaire, bilioni ya Kimarekani, it's not less than trilioni 2 za kibongo bongo. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu sana kwa Sister Du, binti mdogo.
Tena mdogo.
Hayo manamba zake huko mjini YouTube sio ya kutosha kabisa.
Yaani mdogo kabisa.
Anagonga mabii nini. Kwa mfano hii nyimbo ya Selena Gomez akiwa ameshirikishwa kama remix na Rema. Hii track ina watazamaji milioni 900 unaambiwa huko wanaelekea sio milioni bilioni 1.
You see?
Lakini by the way nimesikiza alichokiimba Selena Gomez kwenye hii ngoma. Selena bwana, je, Selena bwana, hivi kweli Zuchu anamshinda talent kweli? Zuchu kweli, Zuchu yani Zuchu kweli anapojua kuimba na Selena Gomez.
We bwana hapana, hebu usifanye hivyo bwana.
Unajua huyu Selena Gomez sio kwamba msanii mkali sana, ni management ndio inamsaidia na nini, watu wako serious maproper.
Hapana.
Kwa sababu imagine huyu Selena Gomez mwanangu anaingiza mkwanja kwenye beli kupitia tu acting, umeshanielewa bwana. Huyu anaingiza milioni 26 US dollar katika kuigiza tu. Hiyo hatuongelei mziki. Ukija kwenye startup hiyo anaingiza milioni 34. Twende huku music na tour ndo anaingiza milioni 85. Hivi Zuchu akiwa branded vizuri kweli apigi huu mkwanja?
Hapana bwana, tunaangalia no. Hapo ukimfananisha Selena Gomez na no.
Kwani ile kusema ukweli kabisa, kwa mfano hata kadi yani ile so ukweli kabisa ule kati ya Fid Q na Kanye West nani rapa mkali?
Usimfananishe Selena, wewe huwezi ukamfananisha Kanye West na Fid Q. Ndio nakwambiaje, wote ni wakali.
Ndio maana nikasemaje, unajua ngoja nikwambie, hizo ni branding tu, kwa sababu mtu ka brand, ila kweli ile Fid Q mavesi yake mamichano na nini mwana FA.
Kuna watu wengine hawawezi wakafananishwa, oji. Ah bana,
Unajua Jay-Z hivi, Jay-Z anaimba nini kwani kuna Fid Q, Farid Kubanda.
Kia. Hapana bwana.
Ma content ya Nash MC kweli?
Hapana.
Tuwe serious guys.
Hapana, hapana.
Mimi nakwambiaje, Zuchu na Selena Gomez.
Huwezi ukasikia?
Ngoja nikwambie kidogo. Zuchu na Selena Gomez. Yaani kama Diamond ataacha kumbania Zuchu, Selena Gomez hawezi kuingia kwa Zuchu, mimi nakwambia. We, mimi nimejikuta asubuhi naimba eti nani anaweza kulicheza Sagalumba. Naimba mwenyewe tulipo ghetto naimba hiyo nyimbo. Mara niko sukari na asa piga mahesabu yale mavoko ya masukari afu niletee Selena Gomez.
Sema oji unasikia unachokiongea vizuri? Kwa sababu mimi mpaka nimekukalia kimya, yaani uongee.
Sina headphone sema sasa.
Yaani unasikia ambacho unasikia ambacho nakizungumza kwa sababu aki make sense kabisa.
Au nivae headphone nijisikie ninachozungumza.
Yani huwezi ukafananisha watu wawili ambao, listen, I know, but huwezi ukafananisha watu wawili ambao kila mtu anafanya mziki wake ambao it's very different kwa kwanza.
I'm entitled of my own opinion. Sisi tunaongelea music in general, yale mavoko ya Zuchu anapopanda kwenye ma high notch.
Hapana, usiseme mavoko. Huyu Selena Gomez wa muda mrefu tayari ana expose, sikia.
Kwanza huyu anaandikiwa, Zuchu anaandika mwenyewe.
Hata kama anaandikiwa tayari ni Selena Gomez.
Yaani unajua Zuchu mwanangu mtaani huko.
Ah bana, usifananishe Zuchu na Selena Gomez bana.
Yaani ile kusema ukweli kabisa.
Hapo unakuwa
Watu wadogo wanaimba mwanangu si sukari nini, watoto wadogo.
Ushasema watoto wadogo, sisi wenyewe tumeangalia movie nyingi za Selena Gomez mpaka tunacheza na kuimba movie zake. Wao wanasema hivyo kwa sababu gani huko TZ?
Ndio maana mimi nasemaje, kwa sababu tu yani huyu basi tu hatujaamua tu, yani tumeamua Tanzania kweli wembelu wembelu tunampeleka sisi kimataifa. Lifejitu unaambiwa.
Nani namba yake kimataifa?
Zuchu.
Wasanii wengi sana wa Afrika ni wakali kuliko hata kuna baadhi ya wasanii wa Marekani. Labda nikwambie, kwa mfano kama Ayra Starr ni msanii mkali sana kuliko hata baadhi ya wasanii wa Marekani.
Afu unajua Zuchu, Ayra Starr. Afu aya Ayra Starr. Okay, Ayra Starr. When it comes to talent wise, kati ya Ayra Starr talent wise au huyu aliyepiga Essence, who is the Tems, kati ya Tems au na huyo Ayra Starr, who is talented kati ya Zuchu comparing to those two?
Tems. Guys.
Ah no, wewe DJ Mickey, eti kusema ukweli, tuache kwamba Mautanzania maunini, yani kwenye talent, talent.
Twende. Afadhali Miki umenisaidia kwa kukataa kwa sababu mimi mwenyewe namkataa hapa sasa hivi. Haya mambo siyawezi.
Unajua kwa mfano hata wanaimba sawa lakini
Nani na nani? Huwezi, njoo nikwambie kitu. Hata siku moja huwezi ukafananisha talent ya Ayra Starr na Zuchu, ni tofauti. Yaani ni tena unakosea. Zuchu ana talent yake kubwa sana. Ayra Starr pia ana talent yake kubwa. Yaani kila mtu hapo katika wawili wana talent yao ambayo iko tofauti. Muziki ambao anafanya Ayra Starr, Zuchu hawezi kufanya, na muziki ambao anafanya sikia, na muziki ambao anafanya, listen, na muziki ambao anafanya Zuchu, Ayra Starr hawezi akaufanya.
Hajaamua. Zuchu anapiga ni mama piano.
Kwa sababu gani? Kila mtu yuko tofauti. Anapopita Ayra Starr, Zuchu hawezi pita, na anapopita Zuchu, Ayra Starr hawezi pita. Sauti ya Ayra Starr iko tofauti kabisa na sauti ya Zuchu. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Ayra Starr na Zuchu hata siku moja.
Kwa hiyo wabongo mmenielewa story yangu wakati tunafungua show kwamba sisi wa Afrika waga ni wazee wa kudisappear everybody on his own way.
Huwezi.
Baada ya kucome through together Kumsapoti Zuchu. Aya, Konibela anasema Selena Gomez na Zuchu naye anajua kuimba jamani.
Mimi
Na wewe kupitia SMS number, people, I can see some message people are sending message. How are you doing Bukoba? 90.1, you can send a message tu kupitia 0683 80 29 66. Talent wise usiniletee mengine. Kwani Zuchu kuigiza hawezi? Eh?
Make it North. You good? You good, eh?
Tunachapa eh?
Eh, hebu chapa kidogo nisikie hata kidude tiu, something like that, you know? Yeah. Yeah, so guys, DJ Mickey North anafuata, alafu ikifika okay, good, we are good to go.
Ikifika?
Ikifika na dakika fulani tunajiunga na Saba directly kabisa studio kutokea, actually anatokea Cameroon, you know?
Yes.
Yeah, tutakuwa naye hapa kwenye The Cruise East Africa.
Cameroon.
So hapa tutapiga Kiingereza mwanzo mwisho, but yeah, tutakuwa pia tunawatafsiria ili kila mtu awe kwenye safe side, you know?
West Africa. Akutafsiri no, atatafsiri tu wenyewe huko. Leo yai tu.
Okay, guys. So The Cruise East Africa Radio DJ.
How is your jono?
Make it
How is your All right, everything gonna be on fire. As I told you before, today is just all about using our school fees.
Kinge.
Na Konibela akasema atakutafsiria, and I said no, there is no way out.
We need to use our school fees.
We need to use our school fees. So kama hautatuelewa, by the way, basi haikuhusu.
Kwa kweli.
Ladies and gentlemen, tuko na Asaba kwa studio right now.
Yes.
What a beautiful girl. Oh my God.
I'm blushing.
How are you doing, lakini?
I'm okay. Nakupenda sana.
Unanipenda sana. Wow. Yes, I love you too.
I picked something or two, so yeah, I'm good with that.
So are you trying to learn some Swahili words, right?
Definitely.
So nakupenda sana, another one.
Karibu sana. I know Mambo,
Karibu sana.
Oh.
Poa. I know Saba, which is seven.
Okay.
Yeah,
Because
Okay, so
saba seven.
it's like short form of my name, Asaba.
okay.
Yeah.
So Saba, Asaba.
Saba, yes, 7.
Yes.
Yeah.
How about, okay.
Traveler taught me that one.
Have you ever been to Tanzania before?
Yeah, this is my third time.
Third
Your third time.
Yeah.
time.
So our food, kind of food, you know some food in Tanzania, eh?
Okay. Yeah. Which is your favorite food?
Pweza nini?
Honestly, I am a food freak. So when I go anywhere, I carry my food along.
Okay. Yeah.
I love to cook. I'm sorry.
So you hate our food?
Yes. Not that.
Okay.
It's a thing I do like everywhere.
Oh.
Yeah, I just carry my own food and cook. Yeah.
Like which food is different, like it is not available here, so that you carry your own food?
Eru. You guys don't have eru. You don't have ndole.
What's Eru?
Eru is made out of like leaves and palm oil and something like spinach.
Okay. Like vegetables.
Yeah, a lot of vegetables and then a lot of meat and kanda, which I don't know how you call it here.
Okay.
A lot of fish and pepper.
Kanda. That's new to us.
Yeah.
Yeah, so
Okay.
Chips mayai, chips mayai. Do you know chips mayai?
what is that?
Oh, do you kill me?
Chips mayai? The fried what potatoes with eggs combined together. You zege chips mayai.
Zeg. Yeah, that's common. Yeah, we eat it in Cameroon.
It's like pizza, but there's no bread.
Yeah. Now this is getting complicated. And I think I don't know which one that is.
It's like pizza, but without bread. You know, chips is like pizza, but with no bread.
Yeah.
Yeah.
Ni aina fulani tu ya pizza. Sema kwetu pizzeria pizza.
Yeah.
Okay.
Okay. Oh, Jean, nilikuwa nataka kuuliza swali. Last time umesikiliza ngoma ya Cameroon ilikuwa ni lini? When last did you hear a Cameroon song?
Oh. The problem is nasikiza ngoma nyingi nyingi sana Cameroon. Lakini usio
You see?
Okay, which Cameroonian artist do you know?
Mcameroon mga.
Do you know any Cameroonian artist? Well, you know me now.
Mention one maybe I can remember.
What you know me now.
Yes, I know you actually. But mention some of them I can recall, I can remember.
Do you know Stanley Enow?
Stanley Enow, no.
Yeah. Do you know Daphne?
Another one. Daphne, no.
Yeah. Do you know Blanche Bailly?
Who is the big superstar, like number one superstar in Cameroon?
In Cameroon. Yes, in Cameroon.
Like now, whew, that's a difficult question because I may be dragged.
There are many. There are so many, right?
It's going to look like I have favorites and I'm well, there are so many. I think there is Loco, there is Sisul, there is Mr.
What about Mr. Leo? I heard one Mr.
Leo, yeah.
Leo. Yeah, Mr. Leo. Is he big? Is he so big?
There is also Kosi.
Kosi.
Course.
Yeah.
Okay. And what about the women?
Yeah, he's Daphne, Blanche Bailly, Chris M.
Okay.
Yeah.
But why do you think like
Mimi.
Yeah.
Why do you think like us, we don't know them, of your artists?
Many of your artists from Cameroon.
I think you guys are like Nigerians. Your industry or your market is so saturated to a point where you are forced to listen to just what you produced.
Oh yeah.
I really don't blame you.
Okay.
And I think our industry is getting to where you guys are.
Yeah. Hmm.
We are trying to penetrate your space. So maybe when that time comes, you guys are going to listen to a lot of songs coming from Cameroon and even from Central Africa.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sorry, Connie. Before I jump to another question, let me try to know a little bit your connection with Tanzania.
Okay, don't worry. Yeah.
Are you here for a music business, or do you have relatives here?
Yes.
So that, because it is not easy for an artist just to come from another country just for music purpose.
Or are you for doing tour? Yeah, to come in our country, you know?
Or what the background story of
Yeah.
So like I said, this is like my third time.
you connecting Tanzania?
The first time I came was really for vacation, relaxation.
Okay.
I was in Zanzibar.
In Zanzibar, I noticed that.
Second time I came was for a music project, shot a song with Traveler, did a few songs with Fragra, the Recipe Guide.
Okay. Okay.
And then this time I did a song, one of the songs I did with Fragra, the Recipe Guide, I felt like, let me come back and reconnect, Yeah, the producer.
Yeah. You mean the producer? Okay.
I felt like, producing and shooting the video here would have given like more connection to like the people of Tanzania and even my people back home.
Yeah.
So, yeah, me and my manager, we made the decision to come back here, and that's why we are here. We came to, shoot the song and, do a little bit of media tours.
Yeah.
Why not? Some collaborations as well.
Yeah.
And yeah, of course, more songs, more music.
It seems like you have a huge management kind of, or you have money and there is cash circulating there.
Yeah.
I can see, because it's not easy or it's not simple.
Yeah, it's not easy.
Well,
I can see you have
In
I would say God's been great.
money.
He's been kind. This year I've toured a lot, UK, Dubai,
Yeah. By the way, I saw your tour. Was that a
Dubai.
Uganda.
tour?
Yes, yeah.
Okay.
So yeah, it's God's been great. I'm doing this all alone, by the way. So yes, I do.
Okay, so you do have a female manager. Yo, that's really crazy.
Her name is Bella, the beautiful Bella.
Whoa. Hi, Bella. How are you? You look beautiful. Yo, there are only few women having a female managers,
Wow.
Yeah.
Yes.
you know, like Tyler.
Mm.
Yeah, and Zuchu too. Yeah, women, they say women can't work with women.
Banana Boy. Bana.
Yeah.
Burna, no, Burna is a he.
I would say it's not easy though, but trust me, she and I, we've been rocking like since 2019, 18, I would say, yeah.
He. Okay.
And yeah, we are holding it down.
Okay. Yeah, you guys must be best friends.
We're good. We are sisters.
Women can't, you know, women can't work together, they say, you know?
Yeah.
Yeah. We have this some
We are into competition a lot. We are complexed a lot. We complain a lot. We are picking into the nitty-gritties of everything.
Mm.
Yeah, it's normal with women. We are too emotional to crown it all.
Yeah, yeah, yes.
So yeah, with men, it's easy. A man can go through this with you and say, oh, okay, it's fine. And you guys talk about it and it's done.
Mm.
Mm.
But as women, we hold on to these things. We're like, oh, yesterday you did this to me.
Yeah, you did this, which is really bad.
I'm guilty.
So, which artist from Tanzania do you love his or her music? And oh my
Mario.
Mario.
God, is our
And then there is Harmonize.
Did
In fact,
music being
you guys met
I
played there?
before?
have three, sorry.
Did you meet with Mario or Harmonize?
I think I may meet with Mario in the days ahead.
Mm.
I'm
Okay,
Mm.
looking forward to that. Yeah, so I have three music favorites: Mario, Harmonize, and Diamond.
okay, okay. What about our females? Where are they?
Zuchu?
Mm.
Okay, yeah.
Yeah, Zuchu, of course.
Okay. Apart from
Yeah.
Did you know them since Cameroon or just after you came to Tanzania, then they become familiar to just after listening to their music in here?
Zuchu, you can, yeah.
No, I mean, their music plays in Cameroon like really well.
You knew them since Cameroon?
Well, not really, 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 really well, but it plays in Cameroon.
Mm.
And I mean, as a music lover, you have diverse, tastes, and you just want to listen to everything that comes from every part of the world and every part of the music universe.
Okay.
So yeah, I dig into every industry just to find out who is their best, who's doing what, how are they doing it, and connect with their music, kind of.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
I can also see that you were active in your music for the longest time.
Yeah.
Now you have like since 2001. Am I right?
Yeah. No, 2007.
And seven, right?
Yeah.
Till now.
Till now.
Oh my God! And we don't even.
What keeps Keeps you
Well,
We don't even.
on that mood of keeping pushing and pushing.
Yeah, you're keeping up since 2007 till now.
Yeah. So
Ooh, it's crazy.
Man, long time.
I started off as a backup singer.
Yeah.
Mm.
What never was an artist. Started off as a backup singer and then a songwriter. And then I decided to start singing like professionally as an artist in 2020.
Okay.
Oh, we.
So just look at all that time of serving people, providing them with songs, writing for them, doing backup for their music, for Mr.
Yes. Mm.
Leo that you know, and then making the decision to finally pick up the mic and be my own voice in 2020.
Yeah, okay. Yeah.
So yeah,
Wow, that's pretty big, you know?
Mm.
I've been there professionally just for 4 years, I would say.
You had a show like Connie Bell said in Dubai
That's really
Yeah.
and tour in UK. I saw you on BBC One Extra doing some
Yeah.
wow, that's very
interviews.
Yeah, with Amy.
big.
I saw her.
Yeah.
By the way, we had a conversation here some days ago, like, and I always want to get some new opinion or new suggestion about how can I call somebody an international artist? Because we have been challenging ourselves like Diamond is international, and the
Yeah.
And Mario's not an international artist and like
Mario is not an international to you, a person or an artist to be called an international artist.
international artist. Yeah.
What are what can I put it? Criteria or factors?
Criterias for an artist to be an international artist.
Mm.
I think just you being able to ooze a sound makes you international. You know why? Because music is like a universal language, right? I think at some point, if I am able to sing in French and you dance to my rhythm, or make my music make you feel like emotional or something like that.
Yeah. Yeah. Hmm.
I think at some point, something is happening somewhere, even if you are not at the other side of the globe, even if you are in my country, even if it's a Cameroonian, even if it's a Tanzanian, if I'm able to touch you, that is external from me as a human being, as a person.
Hmm. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
It makes you, the sound is transitional, it's going, it's crossing, it's transcending.
Yeah.
Mm.
So I think people are limiting what music can do in terms of who is traveling to what country or what part of the world. When I look at my streamings and what they are able to give me in terms of statistics at the end of the day, I see a lot of East Africa, I see Central Africa, I see Nigeria, I see France, I see Belgium, I see Europe, Australia, just people from
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
different globes, different parts of the world. Can I be able to feel a big stadia in these countries? I do not think so.
Mm-hmm.
But then I am touching lives, even if it's not up to the amount that people think I should be touching. But at the end of the day, there's somebody at the Yeah,
But that's how it is supposed to be.
Yeah.
but you cannot minimize the one person listening to me in
Yeah. Yeah.
Madagascar. You cannot
Yeah.
Mm.
Oh, Komoro.
minimize that. Or Morocco.
You see?
Mm.
Yeah.
You cannot minimize that one person to me listening to me in Kikai Kilaiki. It's a
Mm.
Mm.
part of my village.
Kikakilaki.
So yeah, I think people should not put this thing in a box.
Mm.
Yeah.
Being an international artist is being able to have a life that you touch, even if it's just one at the end of the globe.
Okay.
Yeah.
So in Tanzania, we have Bongo Flava.
Bongo flavor, yeah.
Yes, that's our music genre here in Tanzania. We have Bongo Flava, we have Singeli Taarab, in Zanzibar. What do you have in Cameroon?
Mm, yes.
We have Makossa, we have Bikutsi, we have exactly.
Dansi Makossa. So Makossa, is that yours?
That's makosa.
Makossa is ours. This is where Makossa
Mm.
Makossa, I know that word.
was born in Cameroon.
Okay.
Makossa in the 80s and in the 90s was the top leading genre of music in the whole world.
Mm, yeah. Mm.
Mm.
Makossa by Manu Dibango, Mama Say, Mama Sa, Mama Kosa.
Mama Kosa. Mm.
Mm.
It is the highest sampled song in the history of music in all of the world. It was sampled by Michael Jackson, Rihanna,
Mm.
Mm.
just to name a few. Makossa has this value when it's being talked about.
Mm.
So, I mean, the recent generation is trying to create their own because we feel like, okay, that time was the time of our legends now.
Okay.
Mm.
Let's create our own legends. And it is a thing of joy to know that you know Makossa and you can scream about Makossa like that.
Yeah. Mm, yeah.
It comes from Cameroon.
So do you feel like the language is the main problem for your music not to reach that far?
Yeah.
I think the world kind of, what do I say? It has made English the universal language, right?
Yes. Yes.
And for the most part, Cameroon is like 80% French, 20% English. And so if I sit somewhere and I ask like 80% of people I will meet in
Oh. Mm.
Mm.
every part of the world, if I ask them what language Cameroon speaks, they'll tell you French.
Okay. Yeah.
Some people cannot even tell you that one single person in Cameroon can speak English like I do.
Yeah.
You understand?
Okay. Yeah.
So I feel like already that limits us in our market a little bit, because a lot of people are expecting that when we sing, it should be in French.
Yeah. Mm. Okay.
Mm-hmm.
Yeah, but many people know French.
And yeah,
But how is the market of your Cameroon music in France?
Yeah.
in France.
How is it? Are you doing well because the language is familiar to each other?
Yeah.
Yeah, I think recently most of our artists are filling stadiums and halls in France.
Oh.
Local will have a show.
That means in the UK, right?
Yes, in the UK, in France, in Canada, in the
Okay.
Mm.
US. Yeah,
Mm.
Okay.
they're doing that a lot.
Okay.
Yeah.
Artists from Cameroon.
Yes, from Cameroon.
They are filling stadiums.
Yes.
Which
No, halls. Sorry, not stadiums. Let me not exaggerate.
there is O2 Arena, you know.
But halls.
We don't even have an artist that can fill that one.
No, no.
Yeah, even a club,
Are you sure?
No, a club is right, but that
No, I think
bro.
O2, which artist?
Diamond can do
I too, no way.
O2, no.
that if the promotion.
Diamond can do what?
Yes, he can do that if the promotion is great.
Diamond can do.
If his promotion is great, he can have.
Hatumkatai though.
Hey. Okay, let's back again to your music.
Mm-hmm.
Like, what is going on? What are the plans? Do you have any album? Maybe your tracks, the way are rotating
Mm.
Mm-hmm.
worldwide.
So presently, I am working on a single that definitely is coming from an album that will be released next year.
Mm.
But this particular single I'm talking about is titled Karibu.
Mm.
It was made here, and the first time I was
Yeah.
Karibu.
here, I had a really good welcome from the people of Tanzania and Dar es Salaam.
Yeah. Mm.
And I made this song thinking, okay, since I had this welcome, I should just do something that appreciates how warm their reception was.
Yeah. Mm.
And that is why I titled this song Karibu.
Mm.
So in the days ahead, let me say by the end of September, we will be releasing the song.
Okay. Okay. Karibu.
Yeah, alongside the image.
Featuring.
No, it's not a featuring. It's a single.
Oh, okay.
Yeah.
Full Swahili or you have mixed it?
I thought it was Mario.
The only part in this song that has Swahili
Mm. Mm.
It's Karibu.
is, no, it's not Karibu.
Mm.
Nafurahia, napata nachotaka, sioni mashaka.
You know what?
That's very nice.
Inawezekana watu hawajajua nani tuko naye kwa Fasi Duasi, au sio?
Yeah, we need to introduce her.
Do you have any kind of song yake hapo aruke nayo tu live nini?
Yeah, actually, I do.
Tupate vibe. Mimi nimepita kwenye Instagram yake nimekutana na kazi yake moja hivi.
Yeah.
Kifaransa kidogo, afu kizungu kidogo, yes?
Featuring Muse. Featuring Muse. Is it Muse or
Muse.
Yes.
No, is that the one you want to play?
Yeah.
Mm.
I think you should play Mon Bébé.
Okay, let me search it right now.
Okay.
I only have Freedom.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yeah, it's featuring Muse.
Okay.
Try it.
Yeah, you don't like that. It's your song though.
Yeah, it is my song, but I feel you should play the one that put me out there like that.
Okay.
Mon Bébé. Mon Bébé is like French.
Okay, for now it's like French. For now let us play this one, then I'll download it fast fast, you know?
Yeah. Okay.
Yeah. So we have Asaba featuring Muse, Yelema Freedom Africa, you know?
Yeah.
Yeah. Your type of music.
I would definitely want to explore that area.
Mm.
Yeah, I think if I have to be vast and touch like every part of the world and the music world, I would definitely need to give my fans and people what's actually trending at the moment.
Yeah. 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 Okay.
But there is always that touch of Cameroon and Asaba in everything that I do.
Yeah.
So I'm definitely not going to leave out the originality and what we do in Cameroon and also what I do as a person.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
So, if I were to ask, your big three in this music, artists, big three artists in music right now in Africa, your big three.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
For example, my big three is Ayra Starr. We have, oh my God, I forgot.
Mm-hmm.
What's your big three in music right now? Women.
Well, women.
Yeah.
Okay.
Let's start with women.
I
Then we'll go for men.
would say my first is Yemi Alade.
Wow.
Yeah.
Yeah, I think we have a lot in common.
You actually look like her, you know? You actually like her.
What? Oh my God, I can't believe this is following me right up until Tanzania. Yeah, I would say Yemi Alade.
Yeah. Okay.
Yeah, we have a lot in common.
Yes.
Second, Charlotte Dipanda.
Yeah. Yeah. Ooh.
Yeah, that's like our music diva.
Yeah. Mm. Mm.
Yeah, and third, I would say, whew, there is a tough one.
Which one? Only one spot remaining.
Yeah, Tiwa Savage and Angelique Kidjo.
Savage. Okay. Angelique Kidjo.
I'll tell you why.
Yeah.
I'm not able to choose. I'm sorry. So I'm gonna put them and Tiwa Savage.
Between Angelique Kidjo and Tiwa Savage.
This is because, like, in terms of achievement and in terms of career, I'm looking at Angelique Kidjo, and just what I love her music.
Mm. Okay. Do you love her music?
I love her career. I love how she carries herself and how she carries, her whole vision as an artist, even at this age, and how she represents Africa.
Yeah. Mm. Okay. Yeah.
To be honest, her originality, how she's not losing herself, even amidst the trends and everything.
Okay. Yeah. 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 Yeah.
Yeah, for Tiwa, I just love her sound, her voice, how melodious it is and stuff.
Okay.
So yeah.
If you were to choose one person to do a collab with between Tems, Ayra Starr, and Tyla, which one will you select?
I would go with Tems.
Tems.
She has depth, a lot of depth. I feel like in terms of lyrics and composition, we would have a lot of stories to tell to each other.
Yeah.
So I would go with Tems.
Okay.
Yeah. Yeah.
Okay. Manager, do you have anything to say?
I am weird like that. I thought she will. She's gonna tell me that afterwards. You're like, yeah.
Manager, who are you choosing for your artist? Who are you choosing?
She will go with Ayra.
Eh? Tems.
Oh, I'm shocked.
Me? Okay, OG.
Actually, so far I got the song. It is Asaba Bygone.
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 What's the meaning of bygones?
Favorite.
Bygones, like,
This one.
Oh, that's a very beautiful sound.
I love the way she did the high notes wherever, the high pitch.
Yeah.
It's too musical. I
Yeah.
yeah.
can see it comes from what passion, eh?
Mm-hmm.
Yeah, a dedication.
Yeah. A dedication.
Yeah.
It was not just a recording of a song; it was history making.
Yeah.
I can see.
Do you understand what I say in the song?
A bit.
Trust me, he didn't.
A bit.
Yeah.
He didn't. He didn't.
Because it is French and English.
He didn't, my brother.
Yeah, just a little bit of French. Just a little bit, yeah.
A little bit of French, right? Do you see?
So what's the meaning of bygones?
Bygones is like forgiveness, right?
Okay.
Bygone.
Yeah, like let bygones be, let go.
Let them gone.
You're letting it go.
Just let go, just let it go. Yeah, so
Oh.
Bygone. Yani kilichoondoka like.
So,
in the song I'm saying that, if it's not my guy, I'm going to pull a gun or something. So if anything that has to do with my guy, if you play with my guy, if you mess with my guy, I'm gonna mess you up.
okay. Okay.
Oh.
So I'm not gonna let no bygone be bygone if it concerns my guy. So you and I are going into it like real, real good.
Oh. Okay. I was about to say, like, I'm just going to tell my ex-boyfriend, like, you're a bygone right now because of that song.
Oh my God, please.
I didn't understand, but
By the way, the content seems like very touching and interesting.
yeah.
Who writes for you music?
Exactly. I do. Remember I told you I'm a songwriter in the beginning of the conversation. Yes.
What a talent.
Yeah.
Oh, kumbe ni songwriter.
Yeah.
Yo, he writes
Yeah.
I write.
she writes her own music.
By the way, one thing about your name.
Mm-hmm.
I think when I first heard of your name, Asaba, I thought you were a Nigerian.
Asaba.
Nigerian, yes.
Yeah.
Asaba is like the capital of Delta State in Nigeria, like one of the biggest states in Nigeria, Asaba.
Yeah. Mm.
So each time I step out, people always think I'm Nigerian. Sometimes it's a plus, sometimes it's not, because then people refuse to, carry me along with my nationality, and I get so pissed.
Yes, true that.
But sometimes I just enjoy the fact that a lot of people are joining the queue and thinking that I'm real, you know.
Yes, that's what's on advantage, girl. Oh, gee.
You
Oh, What do you have?
Nothing by the way, labda kwenye SMS huko maybe people wameshamcheck Asaba.
What It's in king, actually. This is English, so people definitely.
Yeah.
We need to tell people. They will say like, you guys are bad. You didn't even explain it to us.
Lakini Watanzania sasa hivi wana exposure, they really understand what we are talking about. Kweli.
Okay, so you didn't give us your big three, male big three.
Majenzi kwa fast
Male big three in the world, in Africa.
Yes. In Africa, yes.
In Africa.
Whew. The first one will be Fireboy.
Wow.
Yeah, you're shocked.
I'm really shocked right now.
Yeah, I mean, according to me, you know, yeah, to me, it's how I connect with them and how their music impacts me and how, you know, yeah.
Okay, Fireboy. Why? What? Okay.
So that is how I would categorize my big three. It's to what extent they are able to touch me personally with their music, you know. So, sorry?
It's not bad though. The guy is really good.
No, Fireboy is the ish.
You talk.
Yeah, it's really good. So between Fireboy and Davido, who would you choose to do a collab with?
Whew.
Between the manager, right? Your manager don't know.
I don't think you are doing me justice in this interview.
No, you said you love Fireboy, but I feel like
Hey. OBO. Well, see, I know you're going to hang this on my neck like a ringing bell. Ding, ding, ding.
yes, yeah.
But let me say this.
Mm.
Davido, why? Because he will carry the song on his head. You know, he will carry the song on his head.
Yes, my sister. Yes. Yes.
Fireboy is like me.
And he will also do justice to your song.
Exactly. Fireboy is like me. We will just do the song, you know, mellow, the ear you get.
Yes. And he will finish the song.
Exactly. But Davido would help it blow. So yeah, but I'm not giving Fireboy up for anything.
So it's not the matter of loving. It's the matter of where the song is going.
You understand. You are wise.
This world, Abi.
Very wise.
David and Fireboy. And then you go for
Okay, Fireboy, and then wait.
Mm-mm. Yeye anampenda Fireboy.
Don't. I said that he was going to do this. This guy is judging me. Don't judge me.
Of course.
Don't judge me.
And if you have there is a selection between Burna Boy and Davido, who will you go with?
Which one would you select?
Yeah. Please, is it time for the interview? It's finished.
We are not going to let you go until you finish this question. Please.
Well, I will still go with Davido. Why? Because that guy will carry the song and charge it up.
Yeah.
Yeah.
Actually, David is the most powerful artist in Nigeria right now. For me.
Yeah.
Ah, for you.
He's the most influential artist.
He's the most powerful, yeah, influential artist.
The big artist is Asake.
Yeah.
Ah, cut me some slack, my brother.
African superstar. They have joined.
No. So do you believe that Asake is the most...
Couldn't do that.
Who is doing well now in Africa?
Huh?
Who is doing well now in Africa?
Who's doing what?
Many artists are doing well.
Who is doing well in Africa now?
Right now.
But you would compare Asake and Burna Boy, brother?
I was about to...
Currently, who the big superstar, African superstar?
Who do you? Burna Boy.
Right now.
But
Right now.
Yes.
who is the big rising superstar? Differentiated, please.
Yeah, rising.
Different. You know, big rising.
Is he still rising?
Hmm?
Who?
Asake.
What?
Yes. Ah, Abi. Ah.
Asake is a huge thing right now in Africa, guys.
No, stop it. I think it's because he looks like Asake.
Asake wa bongo tunaenda hivi. Here and a Tanzanian Asake.
Asake.
Eh.
Ah, kaka chukua hiyo.
Yeah, it's because you look like him. That's why.
Oh.
Yes.
He looks like him, right?
Cameras on.
Yes.
Cameras roll. Travel anacheka. Asake wa bongo naenda hivyo.
So, oh my God, this made me laugh.
But maybe I was outside on my side, the last question now about album.
Album. Yes, definitely. Next year, we'll be doing an album.
Mm.
Yeah. Lots of singles.
Still cooking or some songs are
Exactly. Like I said, I came to do a lot of songs and also some collaborations as well.
Yeah.
And yeah, so next year is an album year. Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
So, can we expect Mario to be in one of your songs? Zuchu, Diamond Platnumz, Harmonize?
Fingers crossed.
Close. Yeah, we need to do this, you know?
Fingers crossed. I'm aiming Aiming at Marioo and Zuchu.
Yeah. Zuchu right now.
Yeah.
Have you tried to contact them maybe?
Oh.
Already, yes.
Zuchu.
Yeah, we're talking with their managers.
Oh, before the show, I told this girl like Zuchu, when it comes to talent-wise, she's more talented than Selena Gomez. And she started arguing to me,
Cut me some slack, my brother. Please. You want me to leave you the room?
talent-wise, imagine Zuchu got
When you're done, please drop the mic.
You want me to leave you the room?
Thank you.
Thank you.
mic off.
Go. Go outside, please. This guy is crazy. I can see this guy is crazy. So, oh my God. Ah, Mr. Like nini. So what's your next plan, you know? Are you going to keep on staying here in our country till when?
I mean, I would always want to visit.
Okay.
I fell in love. I've fallen in love with a lot of people here, and just how you welcoming you guys are, your culture.
Mm. Mm. Yeah. We do talk a lot though. Oof. Oh my God, we do talk a lot.
Yeah, my biggest problem is the fact that, oh, English, English, English.
We do talk a lot. Hey, my sister.
I got lost today because I got lost because the driver, the boat, is it boat or Bora Bora?
Mm. Eh. What?
What's nigga doesn't speak one English.
No, bora bora. Oh my God.
One, so
What did you do?
ah
What did you do?
translate, translate.
Oh my God. That's pretty bad.
Yeah, it is.
That's pretty bad.
But I mean, sometimes it's entertaining, you know.
That's pretty bad.
I just laugh about it and I carry on.
Oh my God. Oh my God.
Yeah.
That guy, you must be paying that you paid that guy a lot of money though. Yeah, that must be because you
No. No. Nigga, I have my calculator. I go there, put, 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 put.
Mm.
Okay, what's 10K in franc CFA? All right, that's good. It's within the limits.
Okay. Okay.
I'm not being cheated.
No, sir.
No, sir.
So now we'll be working with Trevor, our very best director in Tanzania right now, you know?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Wow. I'm happy.
Traveler has been a blessing so far.
Yeah. When did you guys met? Like,
We met last year. No, this year.
oh,
We met this year. Yeah, we've done two projects together already and counting on doing more, as many as I can.
wow, wow. Yeah.
Traveler is a sweet man.
Yeah.
He's welcoming, encouraging.
And Trevor is one of our best directors in Tanzania right now.
Yeah, he is.
Yeah.
Definitely is.
Yeah.
And his dedication to his work and how humble he is is just mind blowing for me.
Mm.
Yeah.
Okay. Okay, so what's your dream collab right now?
My dream collabo right now. Whew.
Mm.
Ha. Whew. Okay, let me say, in the context of me being here in Tanzania, I would say it's with Dai.
Diamond Platnumz.
Yes.
Okay.
Mm-hmm. Yeah.
Oh, yeah, okay.
Yeah.
So let's take that. Your dream collab now is with Diamond Platnumz, you know?
Yeah. Yeah, right now. Like in the moment.
In the moment.
Let's live in the moment. Yeah.
Okay. Okay. I thought you were going to say like my dream collab is with Rihanna, Drake, Kendrick Lamar, you know?
Well, we're gonna go there.
Yeah, Travis Scott, Diamond.
Yeah. I mean, it's not a bad thing to actually live in the moment.
It's not at all. At all though.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Okay, so after here, are you going back to your country?
Back to Cameroon and then to China and then to the UK and then to Canada.
Or wow.
It's a busy year.
What you will be doing in China?
I will be doing business. I'm trying to start up a line, Bella how to call 'em?
Okay.
Sports attires.
Okay. Okay.
Yeah. So and then I may have a meet and greet there.
Okay.
Trying to put that together as well.
Oh, that's really nice.
Our community in China is not really huge, so it would take a lot of work to put things together and put everybody together.
Okay.
Yeah. So exactly.
That's really nice, you know? Guys, tulikuwa na Asaba kutokea Cameroon. Yes, na alikuwa hapa Tanzania for work, but anaondoka, anaenda back to Cameroon, then ataenda tena China, you know?
Mm-hmm.
Yeah, anasafiri, unajua, wewe unaenda China.
Ah, rutinyi. Atumia muda mwingi sana.
When last did you go to China, my brother?
Atumia muda mwingi sana angani.
Na anatumia muda mwingi sana angani. So, anything you want to share?
Too much time on plane. Anything, nothing. Welcome to Tanzania. Next time when you come, make sure you call me before travel or wherever. Let's have a place and chill and you know what I'm
Traveler.
I
saying.
He wants to replace you, this guy I can see.
hear you.
Not always traveler, traveler, no way out.
He wants to replace Traveler, I can see.
We can even do a video through my phone. You know what I'm saying?
Oh.
Yes, it's just video Africa Trending.
You know you're...
Oh.
Welcome sana, karibu sana,
Thank you so much.
Are you single?
karibu sana.
Are you single?
No, I am not.
She is not, my brother.
Oh my God.
Yeah. What do you want to say?
She's not single. But sometimes you might find the love of your life after you just being in a relationship.
Right?
It happens.
Yeah.
So with you, Asake.
Yeah.
I might be her choice of life.
Miracles.
Yeah, you never know.
You know, Asake's descendants, they have a different way of thinking. So I
Lonely at the top.
Da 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 da.
Money on my mind.
Beg, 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 beg.
Nobody can fight it for me.
No, that's not the lyrics, dearest.
How it goes? Let's do a little bit perform.
Amemkuta mkali wa hizi kazi, unaanza kutudanganya. You are lying to us.
So, hello.
Okay, so Asaba, thank you so much.
You're welcome.
What name are you using on Instagram right now for your fans in Tanzania to follow you right now?
Real Asaba Official.
Dot. There's no dot.
Real Asaba underscore official.
Underscore. Real underscore Asaba dot official, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
What a nice name. You know, yeah.
Thank you.
Asaba. Easy to pronounce.
Asaba, yeah, a very, very nice name.
Catchable.
Catchable, you know?
Yeah.
So mtu mwingine anajiita nani? Nani anajiita?
Oludumu Black.
Oh, don't say
Odumodu.
Odudulumovu Black.
You see the type of people this man likes. He's strange like that.
Oh my God, she's connecting dots. Okay, fine.
Okay, thank you so much, Asaba. It was nice having you here.
Thank you. Thank you so much.
If you have any song, just call me. I'll take your number.
Okay.
Just call me.
Okay.
We're going to showcase it in here, you know?
Then.
Yeah, by the way, I'm also an artist, so you're speaking to an artist right now.
Oh, okay.
A
All right.
Yes, you know?
collabo.
Yeah.
We should link up some.
Eti, Traveler. Am I not an artist?
You're very good.
And you don't even want to do a video.
You're amazing.
Itabidi kweli mfanye kitu.
Kwa kweli, Traveler kila siku ananikataa.
Man, you'll make a hit me, trust me. Because when you rap and she come to harmonize the track, you know, a chorus comes out, a song hit major worldwide, we go, we fly away.
Yes, we will.
Yes, easy.
Okay, so guys, tulikuwa na Asaba kutokea Cameroon. Tunaenda break, then we'll be right back later. DJ Mick North anafuata after this, you know? Yes, sir.
Kono actually uje kutana naye anakuambia whatever you like.
Mimi ndo na
Kwa sababu anaweza akakwambia lakini hamaanishi.
kwa kweli mimi napenda mimi hiyo kuma
Sometimes huwa tunawaambia vitu lakini hatumaanishi kiukweli ukweli. Maana nyewe mkiambiwa ukweli pia waga hamtaki.
kwa kweli.
Yaani ukamfuata leo binti tunampiga saundi za ukweli ukweli kwa sababu mimi sina hela, ndo najitafuta tu, nimeanza tu maisha na kukataa. Lakini ukaenda kuzisanya huko, una 300,000 yako unakutana naye, hapo ndo nakuona yes, barida, buruda.
You can have whatever you like. Yo, man, big shout out to DJ Mickey North, you know? Hey, Mickey North. By the way, I love your name. Nilishakwambiaga hichi kitu. Napenda Mickey North. Your name sounds so US. Yaani jina fulani vile la Kinyamwezi sana. Alafu unajua humu ndani wote tuna majina ya Kinyamwezi. Yaani ukija kwa DJ Mickey North la Kinyamwezi, kwa OG la Kinyamwezi, la kwangu la Kinyamwezi. Na watu tuko kwenye The Cruise, you know?
Mwenyamwezi.
Yes, Sunday Time Cruise International with the OG Zenga. What's happening, brother?
It's another beautiful time, ladies and gents. Welcome to the number one Gen Z, number one entertainment show. Of course, it's all about hit station.
Yeah, man, yeah.
It's all about hit music.
Yes, sir.
Yani mambo ni bam bam fire.
Kwa kweli.
Of course, Ojani Sanga, that my name, and hii time huwaga nakuletea stori zote za burudani ambazo zimetokea katika uga ama uwanja wa kimataifa. And of course today kitu ambacho kime break the internet ni kuhusiana na story ya Mnyamwezi Jay-Z baada ya kudefend harakati fulani za hapa na pale kuhusiana na Super Bowl. By the way, nikapata akili kwamba let me take you back kwamba Super Bowl ni kitu gani, NFL ni kitu gani. Najua Watanzania wengi waga tunakuwa excited sana ile performance ambayo inafanyika kwenye NFL finali inayofahamika kwa jina la Super Bowl. Mwaka jana unakumbuka Dr. Dre na timu yake jinsi na kina Snoop na Eminem jinsi ambavyo waliperform venye ikuwa bomba, ika make headline, ika go viral kabisa.
Mwaka jana ka perform nani bana Usher Raymond.
I mean, yeah, sorry Usher Raymond, oh my God. Naizungumzia ile mwaka juzi ambayo ilienda viral sana.
Mwaka juzi ka perform Rihanna. 2022 ilikuwa.
Aloperform Drake na Dre na we, siku zimeenda hivyo.
Ni 2022. Sana, ni siku zinaenda, mimi mwenyewe sikuamini wakati naiangalia hii.
Woo!
Ah, ziliperform Snoop, Mary J.
I thought like yesterday.
Blige, Kendrick Lamar. Ilikuwa mwaka 2022.
Kweli akaja Usher really.
Akaja Rihanna, akaja Usher.
Na really alifanya the best kunadhani kuliko hata wote, kwa sababu kina Dr.
Yeah.
Dre walileta ufaza nini. Again, Usher Raymond watu wakazungumza sana kwamba kama naye of course hata mimi slide nyingi kucheza cheza tu ile the content nini creativity haikuwa bomba kabisa.
Wakazungumza mno. Mimi ya Usher I didn't enjoy. I didn't. Me I didn't enjoy. Yeah. Mi nilienjoy ya Dr. Dre pamoja na Rihanna.
All right.
Yeah.
So by the way, NFL ni ligi ya mpira Marekani ambapo tofauti sasa hii fainali yake waga ni kubwa na inaongozwa kufuatiliwa na watu wengi sana. Yaani Marekani waga inasimama hiyo siku. And the good thing is huu mchezo NFL ni mchezo ambao unaingiza hela nyingi sana. Yaani msanii kuperform kwenye Super Bowl halipwi hata shilingi 100. Hizi kelele zote za kina Kendrick Lamar, watu kusema kwamba hastahili kuperform kwenye Super Bowl ya mwakani February, kina Nicki Minaj wameshazungumza kwenye wametweet and so many other, kama sound engineer wa Mnyamwezi Lil Wayne naye kazungumza kwamba kama Mnyamwezi Kendrick Lamar anabebwa.
Alipwi.
By the way, zingatia nimekuambia kwamba hii ni show ambayo yani msanii haingizi mkwanja wowote, lakini ana expect baada ya kufanya show kwenye Super Bowl, manake ni marketing platform, ni sehemu ya kujitangaza. Mara nyingi wasanii wakifanya show kwenye halftime Super Bowl show huwa wanapata mafollowers, wanapata streaming nyingi kwenye mitandao ya kuuza muziki huko duniani. So imekuwa ni platform ambapo imagine kelele zote hizi msanii anayeperform kwenye hizi Super Bowl finali, imagine aingizi hata mkwanja wowote, lakini deals za baada ya wewe kuperform Super Bowl, hiyo ndo mchongo.
Yes. Hapo ni kubwa.
Sasa kwa mfano Connie Bell na mdau ambaye unasikiza, naomba nikutajie tu moja kati ya timu ambayo inapatikana kwenye NFL. Kuna timu inaitwa Dallas Cowboys. Hii timu mwanangu ina value ama thamani ya not less than bilioni 10 za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza kupata picha jinsi gani ambavyo huu mchezo watu wameinvest. Imagine timu moja ya mpira huu wa miguu Marekani NFL ina thamani value ya not less than 10 billion. Kuna timu kwa mfano New York Jets, hii ina thamani ya bilioni 6. Wazee, NFL ni ligi ambayo inaongoza kwa mkwanja mrefu, yani kina Cristiano Ronaldo sawa wapo, basketball yumo ndichi imo, lakini katika timu ama club zenye thamani duniani zinapatikana pia huko. Unajua watu wamekariri mchezo wa mpira wa miguu kwamba una pesa nyingi, lakini not at all. Ni maarufu, lakini michezo ambayo ina mikwanja ni kama golf, NFL kama hivyo, ligi ya mpira huko Marekani, National Football League.
Yeah.
Shanielewa bwana.
Yeah.
Sasa Kendrick Lamar, nini mtizamo wako? Unadhani anastahili ama kabebwa kama wadau wanavyosema? Maana mambo zimekuwa mengi, lakini Jay-Z ameexplain bwana, kasema Kendrick Lamar is truly a once in a generation artist. Ni msanii ambaye anatokea mara moja kwenye generation, sio wasanii ambao wanapatikana patikana wengi. Pia ni performer. His deep love for hip hop and culture informed the artistic vision. Yani influence yake ama ushawishi wake kwenye mziki wa hip hop unaonyesha ule mtizamo wa kisanii. He has unparalleled ability to define and influence culture globally. Ana uwezo, imagine, wa kuinfluence tamaduni especially ya muziki wa hip hop duniani. Of course, on my side, big yes, Kendrick Lamar ni rapper ambaye ana influence kusema za ukweli. On my side, this guy is number one, kwa sababu so kwa kutu influence hivyo, not like us, not like us, not like us. What? Again, congratulations to Cardi B has reportedly given a birth to a baby girl.
Hapo sorry. Hapo kwa Kendrick nilikuwa nataka nipeke vizuri kidogo.
Yeah.
Yes, unajua hii issue ya mtu fulani kutokea New Orleans, Nola, yani New Orleans LA. Ni sehemu ambapo pia nini Lil Wayne ametokea, you know?
New Orleans.
Yes, leo nilikuwa naangalia ni vitu gani ambavyo wanazingatia ili msanii aperform kwenye Super Bowl halftime show, kwa sababu ni sehemu kubwa sana, you know? Yes.
Platform kubwa sana.
Na mtu ambaye anashikilia gurudumu la kuchagua artist yoyote ni Jay-Z. Jay-Z alipewa ile gurudumu ni kitambo sana, you know? Yes, so nilikuwa naangalia pia historia za wasanii wote ambao waliwahi kupita kwenye Super Bowl halftime show na criteria zao wana nini mpaka wamechaguliwa kuperform. Actually kitu ambacho nilikuwa nakiangalia pia ni performance ya Michael Jackson ambayo ilifanyaga 1990 na kitu kwa ilikuwa 93, something like that.
We. Ah, ile Super Bowl noma.
That was a crazy one, crazy move. Nimeangalia pia Katy Perry. So moyoni nikaa najiuliza wana hip hop walihusika one way or another.
Lakini watu wengi ambao walifanikiwa kuperform kwenye hii sio wana hip hop. Actually upepo wa wana hip hop umekuja kipindi hiki cha 20s, you know? Cha 2000 ndo kimekuja hichi, ndo alinyoosha.
Yes, of course. Na kina Dre ndo alinyoosha sana nadhani.
Sasa bwana, hii kitu cha Jay-Z kutangaza kwamba atakuwepo Kendrick Lamar kimezua hoja New Orleans. New Orleans ni sehemu ambayo Lil Wayne yupo.
Yeah. Ndo ni hood yake kabisa.
Ndo hood yake, ametokea from the streets. Yes, sasa mimi nimemwelewa sana Nicki Minaj alivyohoji kwamba kwa nini bado hatumpi maua yake Wayne wakati anafaa na ni mtu ambaye ametengeneza watu wakubwa. Akamtolea mfano mtu kama anaitwa nani huyu, mtu kama Snoop na mtu kama Eminem, sio umeelewa vizuri eh?
Yep.
Ehe, ni watu ambao pia wametoka kwenye mikono ya Dre, umeelewa, Dr. Dre. So kitu ambacho pia kimekera watu ni the fact kwamba Jay-Z anachukua vitu personal, yani kama ana beef na mtu analichukulia personal, huyo mtu anakuwa anamuumiza inside. Nataka nikukumbushe mwaka 2022 Jay-Z kupitia X, mtandao wa X, kuna kitu ambacho alikitweet kaonekana kabisa kwamba atakuwa hayuko sawa na Lil Wayne. Umeelewa? Yes, anasema aliandika hivi na nitasoma kama kilivyo hiyo mwaka 2020. Watu wanaload vitu, wanachukua tu wanaviweka.
Sawa sawa.
Yes, anasema hivi, "At the end of the day I will still be the king number one. Hey hey." Ni kama mstari. Alafu "There's no Wayne, there's no Lil in any way." Ni kitu ambacho amekiandika hicho. Sio umeelewa vizuri eh? So watu there's no Lil anyway.
There is no Wayne.
Umeelewa?
Yeah.
So watu waka go deep down wakasema okay, huyu Mnyamwezi anaweza kawa ana vita na alikuwa ana vita na nani? Na Lil Wayne. Sio umeelewa vizuri eh? Lil Wayne ni mkubwa kuliko Kendrick Lamar. Lil Wayne ana uwezo mkubwa kuliko Kendrick Lamar.
Lakini there is still time kwa sababu no, sio ya kuchange.
Ya kuchange.
Mwaka mfano mwakani, hii February, akamwachia Kendrick, alafu 2020 na ngapi huko, still time, huwezi jua labda team itaamua imchague nani kwa wakati huo, kwa sababu hata kipindi anachaguliwa Snoop Dogg na Dr. Dre na Eminem, you never know, labda kuna wengine walidis wakasema kwa nini usimweke fulani,
Unajua hata Chris Brown tu yenyewe ni Mnyamwezi ambaye anafaa sana kuperform kwenye Super Bowl.
you see. Sasa hizo ni opinion zako wewe.
No, yani sio zangu. Unajua huyu nini huyu Jay-Z.
Kama Asha alipata basi definitely.
Jay-Z alikuwa ana beef na Birdman. Yani hiyo ipo wazi, we know that for sure, unajua eh?
Of course wote si mamogul au matajiri.
Eh, alikuwa na beef na Birdman. Sasa Nicki Minaj anachomuuliza ni kwamba ulikuwa na beef na Birdman, sisi wengine wakina Nicki Minaj ulichukua opportunity zetu wakina Drake, lakini mbona Lil Wayne hujawahi kuwa na beef naye, alafu mbona unamfanyia hivyo mwana? Yani yeye ndo ana ask kwamba kwa nini unamfanyia hivyo mwana? Mimi kiukweli angeperform Lil Wayne ningejua kabisa Young Money nzima ingekuwepo pale, angekuwepo Nicki Minaj, angekuwepo Drake, angekuwepo na Tyga, ningehisi hivyo, ingekuwepo kama ilivyofanya Dr. Dre. So I really feel kwamba kitu ambacho anakifanya Jay-Z right now, unajua ukishakuwa tajiri kumkomoa mtu kupo kwenye music lazima ufanye hivyo. Sihisi kama Kendrick Lamar ana ngoma ya kuperform. Unajua Super Bowl ni dakika 14.
Hivi Not Like Us mwanangu, Not Like Us, wewe unalichukulia poa nini?
Not Like Us moja, hasa dakika 14 zote utaperform Not Like Us, bro?
Ah no, hata kina Dr. Dre wa kuperform ngoma zote actually. Ni wewe utakavyoamua kuichekecha ratiba yako.
Najua. Lakini sasa yeye amewekwa yeye baadaye ndo
Lil Wayne.
Jay-Z akaja kumweka Lil Wayne alivyoona watu wanaongea ongea na Lil Wayne mpaka sasa hivi hajaonyesha kukubali wala kukataa, amekaa zake kimya.
Na hata sound engineer wake Skabonga naye pia akasema subiri na sisi tuje na majibu kama team.
Na sisi tuje na majibu. Lakini definitely Lil Wayne sidhani kama anaweza kukubali kwa sababu hii ni kama una mock mshikaji.
Kwa sababu main performer ni Kendrick.
Ni Kendrick. Lil Wayne surprise.
Lil Wayne anakuja kama substitution.
We bana, umeona wapi?
Kwamba njoo tu support Lil Wayne nini.
Njoo tu support. Mimi nakwambiaje, kwa dakika 14 Kendrick hana ngoma ya kuperform dakika 14. Labda
Sasa Kendrick atakushangaza. Na by the way nadhani Kendrick ashaingia kama sub naye unajua.
unajua kwa nini? No, unajua kwa nini?
Kipindi una perform kina Lil Wayne, kina Eminem na Dr.
Yeah.
Dre, nadhani Kendrick aliingia pale naye.
Mimi naomba nikutajie ngoma hit songs za Kendrick Lamar. Ndio maana nasema Kendrick Lamar hata haje Tanzania hapa uwanja wa Taifa hajazi. Kwa sababu gani? Ngoma hit songs za Kendrick Lamar ambazo tunazijua sisi wa Tanzania. Kwa mimi ninavyo, ngoja niwaongelee tu watu Wanyamwezi wenzangu, labda mimi naweza nikaa nazijua chache. Be Humble, Sit Down, kwenye albamu yake ya DAMA, Dame, akapiga na Not Like Us.
Sawa, akapiga na Not Like Us, akaja kumalizia na goma gani ili sasa tayari sasa muda umeshaisha paka hapo.
Kuna ile All the Stars Are featuring SZA. Tulia kaka, tofauti na Lil Wayne.
Dakika 14 zimeshaisha.
Lil Wayne ana mahit songs kibao.
Lakini currently who is the hottest?
Hatuangalii currently.
Cake in hip hop.
Kwa nini Dr. Dre alichukuliwa basi? Kwa nini Katy Perry alichukuliwa?
Kwa hiyo kuna a couple of kama kule kule tunarudi, hii ni kama tuzo.
Wasingeangalia currently.
Kuna opinion zingine kila mtu, kwa sababu wewe ni shabiki wa Wiz maybe.
Pana. Wakiangalia currently basi hata Nicki Minaj ataenda kuperform. Yaani waangalie currently. Usher Raymond alikuwa na nini?
Jay-Z kajibu vizuri sana kwamba sasa hivi globally mtu ambaye ana hip hop culture effect ya ukweli ukweli impact bosi.
Ah ah. Alafu hiyo impact imekuja baada ya kutoa diss track. Hiyo impact ya Kendrick.
Ah, sema Kendrick jamani, Kendrick naye.
Mimi Kendrick namkubali, lakini impact ya Kendrick imeonekana baada ya kutoa diss track kwa Drake. Kendrick alikuwa ameshalala.
Konibele. Hii siku haitaisha mwanangu, mimi nakwambia.
Kiukweli
Sikia nikwambie.
mimi Kendrick nampenda, lakini for this Super Bowl issue I prefer hata Drake.
Basi Drake naye anafaa claim.
Sasa Drake ndo anafaa 100% kwa sababu Drake ndo Mnyamwezi mwenye hit songs kuliko Kendrick. And Drake ana hit songs kibao.
Hizo ni opinion. Everybody is entitled with his or her own opinion so far. Congratulations for a newborn.
Okay.
Cardi B, kama nilivyokuambia, has reportedly given birth to a baby girl. Amekwambia Cardi B is rumored to have given birth to her third child with Migos rapper Offset. According to the inside source, the couple welcomed a baby girl on Saturday, September 7. Unaona bwana, inawezekana eh? Imeshakuwa confirmed kabisa kwenye akaunti yake hapo.
No, hapana.
Au ndo tutasema masuala ya mabrand na
Alafu bani kwamba Offset pia Cardi B za chini wanasema kwamba amepata mtoto wa kike, lakini pia Offset Mnyamwezi ameonekana Jumamosi hii ya kila bata na bidada ambaye ni star huko Spania. So da sema wanaume wana move on faster sana, ni faster mno.
Hivi kweli wame break up? Kweli wame break up?
Ah, wame break up kabisa washikaji.
Watoto watatu afu mnaachana.
Yaani wanaume wanajua ku move on haraka sana. Yaani Offset mke wake ame give birth Jumamosi, ndio inavyosemekana za chini. Alafu Mnyamwezi ameonekana kwenye New York Fashion Week. Unajua New York sasa hivi kuna Fashion Week inaendelea eh.
New York Fashion Week, yes.
Yeah. Alafu Mnyamwezi ameonekana na bidada mwingine star kutokea Spania. Yaani it's crazy.
Sema iko tofauti kidogo kwa Mnyamwezi Prezzo. Prezzo yeye bana kwenye maisha yake, kama unakumbuka, alishawahi kufunga ndoa na Konibeli alitumia not less than 4.5 million za Kenya ambazo ukiziconvert kibongo ni zaidi ya milioni 90 kwenye ndoa tu. Kwa Mnyamwezi analalamika pia watu walikuja kula kwenye harusi yake wakati anapata matatizo na mke wake, hata hakuwepo kuja kumsaidia.
Nani?
Mnyamwezi Prezzo president, na inauma mwanangu, yupo kwenye situation ambayo kama haiko poa kabisa.
Oh.
Share it to your friend kwamba mapenzi yanauma. Nasikia sauti ya Mnyamwezi Prezzo akilalamika.
This time, I was going through a hard time. Like, my wife was giving me headache, for no reason. I spent 4.5 million on a wedding. I fed so many people. I took care of so many people. But when me and my wife were going through hiatus and everything, nobody who I fed on that day was there for me. So I took a penthouse. I left my house. I left my wife in a three-storied mansion. It was just her, two nannies, no, a house help and a nanny and my daughter. But I didn't leave it for my daughter. I didn't leave it for my wife. I left it for my daughter, right? And that was nothing to me. I mean, pain is a small thing to a giant. And then I took a penthouse just like 100 or 150 meters away from her.
Actually inawezekana mapenzi pia alichangia sana Mnyamwezi kuingia kwenye ulaji wa vitu hivi hapa, madawa ya kulevya na nini, stress nadhani, kwa sababu anakuambia imagine I used almost 4.5 million Kenyans ambazo ukizibadilisha kibongobongo ni milioni almost 90. Alafu anakuambia wale waliowalisha kwenye harusi yangu wakati matatizo na mke wangu hata kutokea, yani kila mtu alikuwa anapita hivi.
Kwepo. Hawana jamani, wala watamua presida.
Life bwana, da noma sana mwanangu.
Wala watamua presida, man, you know?
By the way, Post Malone na data nini? Anakuambia eti msanii mwandishi bora na melodist bora kuliko wote duniani eti ni Young Thug. Yo, my man.
Mi naweza nikakubaliana naye kidogo though.
Msikize anachokisema Post Malone.
Young Thug for me is my favorite lyricist and melody maker, like, of all time. Like, I remember when he, like, the first song I heard was that it was him and Pee Wee Longway, some song called Loaded. And I was like, what? These melodies, like, insane. Like, he goes to such crazy places that, free Young Thug, by the way, he goes to such crazy places where the natural mind Like my melody mind doesn't go. He like, I would go down one place and he would go like 2 octaves up. And I was like, what the dude, this is mine. And so fun to listen to. Like so fun. And like a lot of it, like growing up was in my early teens and everything was Thug and like Rocky and George Strait.
Nah, man. Huyu ni Mnyamwezi Post Malone, bonge moja la artist huyo anawajaza wazungu wanakuwa wanalia mwanzo wa show mpaka mwisho. Hapo anabonga ameshika kitu chake mkononi na nini haelewi, yani matatu kama yote, yani an artistic kind of look. Anakuambia all time melody and lyricist ni Young Thug. By the way, pita kwenye account ya Young Thug ambaye yuko jela sasa hivi. Hemu angalia kweli kwenye ngoma zake, unadhani ni msanii mkali kwenye melodies pamoja na uandishi duniani kutokana na Post Malone.
Hawa ndo zao la kina Wayne sasa. Yeah. Okay.
By the way, sidhani kama kweli eti ndo namba moja lyricist.
Tuko vizuri.
Kwendra, huu ni urongo, yani huu ni uongo, hizi ni idea zake tu. By the way, big shout out to my man Jay-Z for shaping the industry, for shaping the game. Imagine ndo nakabidhiwa dili za kuchagua nani ya perform kwenye ma Super Bowl, mashow ambayo hata watu waingizi hela, hata walipwi, lakini dunia nzima leo mwanangu story Kendrick Lamar kuperform Super Bowl, Kendrick Lamar kuperform Super Bowl.
Kwa kweli.
By the way, I'm on Instagram natumia ORGENES Orgenes 13. I would like nipate nini? Follow yako, alafu twende vipi? Sawa, kila kitu tuonane, tu DM, tuchate, tubonge. Kwa mfano huyu hapa kani follow, anaitwa nani? Shout outs kwako. We here baby, the Cruise East Africa Radio. DJ Mickey, what do you got?
Okay, so before DJ Mickey, kesho sasa kwenye pilika pilika hivi, unakumbuka namna ulivyopambana kupata mchongo baada ya kufika Dar? Sikiliza pilika pilika East Africa Radio kuanzia saa 3 kamili za asubuhi Jumanne ya siku ya kesho. Guys, anafuata DJ Mickey North, but before DJ Mickey North tunaenda kulipa bills. Mimi nataka kunivea Medusa made in the USA, you know. Yes sir, alafu mambo yote yanakuwa vizuri kabisa. Follow DJ Mickey North, DJ Mickey underscore North, right? Oho, okay, alafu kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Yo, twende tukalipe bills.
93.5 EastAfricaRadio.
East Africa Radio.
Moshi. East Africa Radio. Together tunawakilisha 105.2 East Africa Radio.
East Africa Radio.
Tabora. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapenda kuwakumbusha wafanyabiashara na walipa kodi wote kuwa muda wa kulipa kodi umewadia. Tafadhali wasilisha ritani za kodi kwa njia ya mtandao kwa wakati. Lipa kodi ya mapato awamu ya tatu pamoja na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Septemba 2024. TRA inasisitiza wanunuzi wa bidhaa au huduma kudai risiti ya EFD yenye thamani sawa na fedha waliolipa na wauzaji kutoa risiti halali za EFD. Kwa watumiaji, wauzaji na waagizaji wa bidhaa zinazobandikwa stempu za kodi za kielektroniki ETS, jali afya yako. Hakiki kiburudisho chako kabla ya kukitumia kwa kupakua app ya Hakiki Stamp. Skani bidhaa hizo ili kujua uhalali. Lipa kodi yako kwa wakati kabla au mnamo tarehe 30 Septemba 2024.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
TRA. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Mapenzi si kulima vanila wala kucheza na mpira.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada.
Good memories ndo kitu natamani sana kwenye maisha yangu.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha 90.1 East Africa Radio, Bukoba.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together Tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bura babu. Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa njia yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni East Africa Radio babu.
East Africa Radio.
Wewe James, niambie unasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha 94.7.
94.7 Nairobi. East Africa Radio.
East Africa Radio, Nairobi. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha. Hii ni East Africa Radio 90.9.
East Africa Radio.
East Africa Radio Iringa. East Africa Radio, together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola lilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsenal Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
Yo, it's your boy Sigaro Say, all the way from South Africa, and you're tuning into The Cruise on East Africa. Danko.